Welcome again ndani ya Goti TV, uko na mimi G Venga hapa, nipo kwa ajili ya kukupa taarifa za entertainment kwenye 1 and 2. Naam, karibu na usubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification. Kama ni mara yako ya kwanza ukifanya hivyo itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu utakuwa na uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Yeah, karibu na upate taarifa kamili. Leo nipo na Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu wote kwa jinsi ambavyo anaimba na muziki wake, anatuwakilisha Tanzania kiujumla. Sasa kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zimemuhusisha Diamond Platnumz na mimi nimekuja na stori tano ambazo zimekuwa headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii kama majibu yake, lakini pia katika uchambuzi wake utaupata hapa. Ya kwanza ni kuhusiana na ushirikina wa Bongo bwana. Imekuwa kawaida watu wengi kumwona mtu akiwa amefanikiwa kumuhusisha na masuala ya kishirikina. Kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na ushirikina kwamba Diamond anatumia ushirikina, ndio maana tunaona anafanikiwa kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho kina ukweli ndani yake, lakini kwa fasta fasta unaweza usigundue. Kivipi? Haiwezekani binadamu wa kawaida avae cheni tano zenye mafuvu ambayo hayaeleweki, lakini pia hata kwenye mikono yake kuna vitu kama vitano ambavyo mimi naweza nikaku-identifyia vinavyofanya wewe uamini kuwa ni Diamond Platnumz ambaye anajihusisha na ushirikina. Kivipi? Tuanze kwenye mkono wake wa kulia, jamaa amevaa pete saba. Ya kwanza ikiwa ina fuvu, nyingine ikiwa na kama lamani fulani hivi ya ufunguo, lakini nyingine ambayo ilikuwa kama ni zile pete za nyota, na kuna nyingine ni nyoka, lakini kuna nyingine ambayo ina alama fulani hivi ambayo inatumika sana kwenye Freemason, na nyingine ni kama nge amemzunguka, kitu ambacho kinaonyesha kabisa pete hizi, kila pete ina maana yake na maana zake ni pete ambazo zinatumika kwenye ushirikina. Hii ya kwanza fuvu inaashiria ushirikina, uchawi, shetani, lakini ya pili inayofuata ni nyota, ni nyota ya mvuto, lakini inayofuata nyingine ni nyota ya bahati. Nyoka ni kama nyota fulani hivi za vitu vingine vingi ambavyo wanajua wao wenyewe. Mimi kiufupi sipo navyo vingi sana vya kukuambia kuhakikishia kuwa yeye ni mchawi kiasi gani, lakini ndivyo ambavyo watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Twende kwenye kitu cha pili ambacho watu wanakizungumzia sana kuhusiana na mahusiano yake, jinsi huyu mwamba anaendesha kivipi. Twende mbele hapo, kinazua gumzo sana mtandaoni baada ya Diamond Platnumz kuachana na Zuchu, na Zuchu ametoa kajimbo fulani hivi amekatiz, ni kajimbo ambako kanaonyesha kabisa analalamika na anajutia kuwa na Diamond Platnumz, kama ni mtu fulani ametenda sana, yani ametendwa sana na Diamond, na tunajua kabisa Zuchu mpenzi wake ni Diamond Platnumz. So kama ameimba nyimbo ya kutendwa, basi ni nyimbo ambayo amemwimbia Diamond Platnumz exactly. Ndio kitu ambacho kipo katika mitandao ya kijamii na kina trend kwa mahusiano ya hawa wawili Diamond na Zuchu. Lakini kwa sasa yameweza kufikia tamati na maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa kuwa wawili hawa kuachana mara kwa mara kumekuwa ni kama process tu hivi, huwa wanaachana na then wanarudiana. So inawezekana ikawa ni attention au sio attention. Twende kwenye kitu cha tatu ambacho ni fedha. Kivipi bwana? Hapa kati wakati anazindua WCB Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika kwenye mikoa mingi mingi tofauti tofauti, Diamond Platnumz akaweza kuzungumza siku ya uzinduzi wake ndoto zake kuhusiana na fedha. Ana ndoto ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho kiliwashitua watu wengi sana na kuwafanya wengi wazungumze na kukichambua kwa utofauti tofauti. Kila mtu alizungumza cha kwake, kwa kuwa haiwezekani kiurahisi zaidi mtu kama Diamond Platnumz ambaye hata Tanzania hapa bado direction ya kifedha, ukiangalia watu wenye hela top 20 huwezi kumkuta, hata ukiangalia top 100 kabisa huko huwezi kumkuta. Lakini kitu ambacho kimewashangaza, jamaa bado ana confidence ya kuzungumza kuwa yeye anaenda kuwa tajiri namba moja duniani, na ameprove hivyo kwa userious zaidi kwa ku post juzi kati hapo kwenye Insta story yake akionyesha kuwa kuna mzigo wa biashara ambao unakuja, ni container moja tu, lakini anasema amechoka kudeal na T-shilling, sasa hivi ana deal na billions dollar. Kwa hiyo tutegemee mengi mazuri kutoka kwake, kitu ambacho anakifanya ni kizuri, lakini pia kinawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Twende kwenye kitu cha nne na last one ndio hicho, kwa sababu nina mambo mengi ya kukwambia na kushare na wewe. Twende kwenye kitu cha nne ambacho kina trend sana. Jamaa bwana ni mtu ambaye ana moyo wa kutoa. Kivipi? Amewasaidia wasanii wengi hapa Tanzania kwa kuwapa collaboration bure, lakini pia wengine kuwapa fedha, wengine kuwatoa kama wasanii wake katika record label yake. Lakini kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba kwa sasa hivi amepunguza nguvu katika record label yake mara baada tu ya D-Voice kuweza kusajiliwa katika record label yake. Ameonekana kuwa hajampa mzingatio mkubwa sana wa kifedha, lakini pia hata promotion yake msanii huyo imekuwa ndogo. E bwana, mimi na sign out, ilikuwa ni yule yule boy G Wenga ndani ya.